Angĩkorwo nĩwe ũtũneanĩte moko-inĩ ma thũ citũ itũnũhe, torĩa waririe na kanua ka Isaya, tũngĩgagũtiga nawe nĩũgatũtiga, ũtũneane moko-inĩ ma thũ citũ, nĩtũherete Jehova katwaranĩrie, nĩtũhoete Ngai ingĩ ithenya rĩaku, ũgakĩrakara Jehova ũgatweherera, nĩtuonete ruo rũnene Baba ũtarĩ ho, nĩtwagũthaitha honia bũrũri witũ. Oi Baba, oi Baba, oi Baba, gũitha gũithia marakara, ndũkaneane ũhotani gwĩ thũ citũ, nĩtũherete Jehova tũcokerere. Oi Baba, oi Baba, oi Baba, gũitha gũithia marakara, ndũkaneane ũhotani gwĩ thũ citũ, nĩtwagũthaitha honia bũrũri witũ. Tirĩra gĩthithi gĩakwa ringwo nĩ tha, ũkĩone aciari magĩcakaya ciana, onacio ciana igĩcakaya aciari, tũkorwo nĩ hinya Baba wa gũkũhoya, ndũkahithe ũthiũ waku ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tuonie gĩthithi gĩaku, nĩamu warega Baba tũtingĩtũũra, ũkatũhonokia Jehova tũtanahuka. Oi Baba, oi Baba, oi Baba, gũitha gũithia marakara, ndũkaneane ũhotani gwĩ thũ citũ, nĩtũherete Jehova tũcokerere. Oi Baba, oi Baba, oi Baba.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, akiondoka katika mitambo yetu anaitwa Purity Njeri na wimbo ambao unasema kwamba honia bũrũri witũ. Na hayo ndiyo maombi ya kila mmoja wetu katika taifa letu la Kenya, ni kwamba Mungu wetu akaweze kutuhurumia na kuliponya taifa letu. Ni siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Majina yangu naitwa Joel Barton na tumekutana leo, si kawaida, lakini imebidi tukaweze kukutana katika studio za Mwaminifu leo ikiwa ni Jumapili, na nataka tukaweze kuwa na kukuletea mtumishi wa Mungu na kipindi ambacho ni kipya sana na kinaitwa Neno la Uzima. Ni kwa sababu ninajua kwamba Mungu, ingawa hali ziko vile zilivyo, lakini naamini ya kwamba Mungu kuna mawazo ambayo anatuwazia mazuri, na kwa sababu hiyo katika Neno la Uzima, kipindi ambacho kinaitwa hivyo Neno la Uzima, ninajua kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo sitaki nichukue muda mrefu sana kuongea mambo mengi, nataka nikaweze kumleta mtumishi wa Mungu akakuletee neno la uzima na akanenee maisha yako na vile vile akalinenee taifa letu la Kenya. Namba yetu ya ujumbe mfupi usisahau ni 0721 48922, na vile vile unaweza ukaingia kule kwa ukurasa wa Facebook ya Mwaminifu na ukalike page hiyo. Wale watu ambao mko kule diaspora, kuna watu wako kule USA na wengine wako kule UK na wengine wako kule Qatar, wengine wako Dubai. Kuna watu katika kaunti ya Kisumu, wengine wako kule kaunti ya Mombasa na kule kaunti ya Mpeketoni, kule Lamu, katika kaunti ya Lamu Mpeketoni. Pokeeni salamu zetu kutoka hapo katika runinga ya Mwaminifu. Nataka nikaweze kuchukua mapumziko mafupi na nikakuletea wimbo wa Joel Barton ambao unasema kwamba Nyawa Ngai, ndio baadaye nikaweze kumleta mtumishi wa Mungu. Usiondoke, endelea kutazama runinga ya Mwaminifu.
Ngai ũrĩa twĩtĩĩte arĩ na hinya agũtũtara.
Nĩria kũrĩ thũ nĩatoranĩirie ndungata yake Daudi rĩrĩa arĩ na Goliathũ. Isiraeli arĩ mũnyarire ma nĩ njamba ĩyo nene na ĩ hinya, tondũ matioĩ ithe ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire ũmahonokio. We Daudi onarĩ mũnyinyi mũno, nĩakũranĩte hinya wa Ngai, tondũ nĩatoranĩirio nduba-inĩ rĩrĩa arĩithagia tũgondu twa ithe. Iwe ũka kũrĩ niĩ ũrĩ na itimũ na mwenjerere na kĩberethi, no nĩngũka harĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai mũnene wa ita. Ĩgwaka kwa Ngai nakuo ti kwanyu, gũkĩremwo nĩ kũhonokia, matũ make matikĩrĩ njika, twamũhoya ũndũ wothe nĩekũigua. Daudi amenya hinya wa Ngai, naguo ũgĩtũma akĩhonokio, na ithuĩ twamenya hinya wa Ngai nĩtũrĩtoragia mũcukani.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumerudi baada ya muda usiokuwa mrefu, na akiondoka katika mitambo ni Joel Barton na wimbo wake unaosema hinya wa Ngai. Na hinya ũcio wa Ngai nĩguo twetereire nigetha ũtũringĩre kĩama thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na Ngai nĩekwĩka maũndũ manene. Sasa nimekuletea mtumishi wa Mungu na tumekuwa naye wakati mwingine hapa, na nikakwambia wakati tutakapokuwa tunamhitaji na tunamuita ni mtiifu sana, kwa sababu amerudi tena. Na kwa hiyo nataka nikaweze kumkaribisha rasmi katika studio zetu za Mwaminifu. Jina langu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Neno la Uzima, na ninajua kwamba Mungu kuna neno amekupangia asubuhi ya leo katika siku ya leo ya Jumapili. Ni sawa milango ya kanisa imefungwa, lakini neno la Mungu halijafungiliwa. Tunalinenea na tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa runinga ya Mwaminifu. Na kwa hivyo chukua nafasi yako mpenzi mtazamaji, ukaweze kuketi ili ukaweze kusikia Mungu anachokitaka na maisha yako. Mchungaji, leo ni uko igana thĩinĩ wa Mwathani, na hiyo nayo inaruhusiwa.
Asante. Yes.
Na kama kawaida yetu, kwa sababu tunapitia kipindi cha kujisanitize.
Yes.
Nataka nikusanitize sasa hapa ndio ukaweze kuwa uko sawa na Bwana akaweze kukubariki sana.
Mhm. Aha. Asante.
Kwa hivyo utajifuta mikono hivyo polepole tu hapo na tunaendelea vizuri. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyo katika nchi yetu ya Kenya. Wewe kama umekosa maji, unajisanitize mikono sawa sawa, unajifuta mikono sawa sawa, na mambo hayo yanakuzuia wewe katika hali ile ya maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona. Na kwa hivyo nataka, kwa sababu sasa tumejisanitize, mchungaji.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya siku?
Na siku nzuri.
Tangu tuachane Bwana amekulinda.
Bwana amenilinda pamoja na familia na tunashukuru Mungu.
Amen. Amen.
Yes.
Nataka nichukue nafasi hii rasmi nikukaribishe katika studio zetu na ujisikie sasa uko mahali ambapo panapo stahili sana.
Mhm. Asante.
Tumekuwa kwa kipindi kirefu hatujakuwa na kipindi cha siku ya Jumapili, lakini Bwana ametupa nafasi hii tukaweze kumletea mtazamaji kipindi ambacho kinaitwa Neno la Uzima.
Yes. Mhm. Mm.
Na ninajua kwamba kuna jambo ambalo Bwana amekuweka ndani ya moyo wako kwa sababu ya mpenzi mtazamaji na vile vile kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya.
Yes. Mhm.
Na kwa hivyo nataka uchukue nafasi ukaweze kumsalimia mtazamaji, umwambie majina yako vile yalivyo, baadaye uingie moja kwa moja ukaweze kutuombea katika neno na ukaweze kutuletea kile Bwana amekupa mchana wa leo.
Mm.
Karibu na Bwana akubariki.
Asante sana mtumishi.
Amen.
Jina langu ni mchungaji Josephat, ama sana sana watu wananijua sana kama mchungaji Kibaki, na Yesu ni Bwana. Jioni asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kuingia katika studio za Mwaminifu TV, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 5, hata kama makanisa yamefungwa, lakini naamini ya kwamba mpenzi mtazamaji wa runinga Mwaminifu TV Naamini ya kwamba Bwana ameleta neno lake na amenipatia neno lake. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali ambapo uko, nina neno kwa ajili yako. Kwa hivyo nataka tuweze kuomba kwa sababu ya neno, ili tuingie katika neno, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki tunapofanya hivi. So acha tuamini Mungu kwa pamoja tunapoingia katika neno.
Amen. Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako tunapolisoma. Bwana, tupatie mfalme uwerevu na hali ya kuelewa neno hili kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na tunasema ni asanti, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na pia tunaamini.
Amen.
Amen. Sema tu amen mahali ambapo uko tunapofululiza katika neno la Bwana, na naamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka kusoma nasi tukiwa pale nyumbani mahali ambapo tuko, wale ambao wako hapo nchini Kenya, wale ambao wako katika nchi za Ulaya. Nataka tuingie katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza, niko na Biblia Kiswahili hapa, kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza aya yake ya 8, the book of First Samuel chapter number 1 verse number 8. Tutafikisha pale 8 mpaka 15 hapa 16. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Samueli wa kwanza moja, mlango wa kwanza aya yake ya from number 8, Biblia inasema hivi: Elkana mume akamwambia Hana, unalilia nini? Elkana mume akamwambia Hana, unalilia nini kwani huli chakula? Kwa hiyo kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi ni bora kwako kuliko mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Si bora, mimi si bora.
9 nasema kwamba ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pale penye mwisho wa hekalu la Bwana. 10 nasema kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kuikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. 12 nasema kwamba ikawa hapo alipokuwa akiomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena sauti yake, ilionekana kama ananena sauti yake isisikiwe. Kwa hivyo huyo Eli alidhani kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi si kunywa divai wala kileo, ili nimeumimina roho yangu mbele za Bwana.
Amen.
Bwana alibariki neno lake asubuhi ya leo. Mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu TV, asubuhi ya leo Bwana ameliweka neno langu katika moyo wangu, kwa sababu najua kwamba kama taifa na kama dunia nzima na kama familia tunapitia wakati mgumu. Lakini hata hivyo Bwana ameweka mada katika moyo wangu ambao nataka kuizungumzia siku ya leo, ya kwamba kumwamini Mungu hata wakati haileti maana. Kumwamini Mungu hata wakati haileti maana yoyote. Kwa sababu mpendwa, kuna wakati Biblia inasema kwamba tumwamini Mungu. Biblia inasema kwamba tuwe na tumaini katika Bwana. Lakini wakati mwingine tunapomwamini Mungu tunasikia ni kana kwamba haileti maana, kwa sababu tunapoangalia hata hali vile ilivyo katika taifa letu, katika dunia nzima, mambo yanaendelea ni kana kwamba kuwa magumu zaidi, mambo yanaendelea kudorora, mambo yanaendelea kudorora kutokota zaidi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tunaweza muamini Mungu hata kama hali sio nzuri. Maana tumesoma Biblia, tunaletewa Biblia, tunasoma kuhusu mwanamke ambao ningependa tuangalie hadithi yake kidogo. Biblia inasema kwamba alikuwa anaitwa Hana, na sisi sote tunaamini kwamba tunajua kuhusu hali ya huyu mama. Biblia inasema kwamba Elkana ambaye alikuwa ni mume wake alioa wanawake wawili. Lakini katika hiyo hali ameoa wanawake wawili, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Penina na mmoja alikuwa anaitwa Hana.
Na Biblia inasema kwamba katika hali hiyo Hana, maandiko yanasema kwamba hakuwa na mtoto, lakini katika hiyo hali aliendelea kumwamini Mungu hata kama hali haikuwa inaleta umaana wowote. Kwa sababu wakati mwingine najua kwamba ninazungumza na watu ambao wamemgoja Mungu, wamemgoja Mungu na wanasikia kwamba we are discouraged. Hata asubuhi ya leo tunapozungumza, unasema kwamba mchungaji, ndio ni kweli unaleta neno la Bwana, lakini unasikia kwamba moyo wangu uko chini, sina pesa, biashara yangu tulifunga, mahali tulikuwa tunafanya kazi tumesimamishwa, sina hata ndururu katika mfuko. Ninajua kwamba watu ambao ni malandlord wanataka pesa. Ninajua kwamba kuna mambo mengi ambayo labda zinahitaji fedha. Serikali sasa hivi inasema kwamba kunaweza kuwa na lockdown. Hali inaendelea kudorora, lakini maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Hana aliendelea kumtumainia Mungu, aliendelea kuweka tumaini lake katika Bwana. Na Biblia inasema kwamba huyu mtu mjakazi mwingine alikuwa anamkejeli, alikuwa anasema ni kana kwamba anamkejeli, anamdhihaki, na anasema kwamba ni kana kwamba hautaifanikiwa katika ile hali ambayo uko.
Ana haki.
Lakini wacha nikwambie mtazamaji, siku asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu ambaye tunamwamini kwa wakati wake, Biblia inasema kwamba anakuja na anafanya mambo yote kuwa ni ya kupendeza.
Amen.
Kwa sababu tunatazama katika maandiko, tunaona kwamba ijapokuwa aliendelea kudhihakiwa, aliendelea kudhihakiwa na Penina, lakini Biblia inasema kwamba the more Penina aliendelea kumdhihaki Hana, Hana maandiko inasema kwamba alizidi kuweka tumaini lake katika Kristo. Alizidi kumwamini Mungu hata wakati ilionekana ni kana kwamba it doesn't make sense. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu ambacho ni kinaleta watu chini. Hakuna kitu ambacho kinaleta kudharauliwa katika wamama. Wakati unangojea mtoto, unangojea hali, unangojea muujiza, na it seems ni kana kwamba mbingu imefunga. Maandiko yanasema kwamba Hana mwenyewe alikuwa anaenda mbele za Bwana, amelia kwa sababu ya uchungu. Na maandiko yanasema kwamba hata kuhani wa Bwana, Biblia inasema kwamba baada ya Hana kumwaga moyo wake mbele za Bwana, kumimina, Eli mwenyewe anaangalia Hana kwa sababu anaona kwamba hatoi sauti, anaona kwamba huyu mwanamke lazima akuwe amelewa.
Amelewa asubuhi na mapema.
Amelewa. Lakini Hana katika uchungu akamwambia Bwana wangu, sikiza, mimi sijalewa, lakini ninaumimina moyo wangu. Wapendwa, katika kipindi ambacho tunapitia kama taifa, katika kipindi ambacho tunapitia kama wanabiashara, katika kipindi ambacho tunapitia kama familia, ni vizuri tumimine mioyo yetu, tumwamini Mungu hata kama hali iko namna gani. Nimekuja kusema asubuhi ya leo, katika Jumapili ya siku ya leo tarehe 5, ya kwamba kuna Mungu ambaye anasikia maombi ya watu wake.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Hana, Biblia inasema kwamba akaendelea kumimina moyo, akaendelea kumuita Bwana, akaendelea kumwamini Mungu.
Amen.
Na kama kuna jambo moja ambalo wapendwa, ningependa tuangalie katika hii hali. Najua kwamba hali ni nzito, mambo ni magumu, lakini wao ambao wanaomtumainia Bwana, ninapenda hii, them that wait upon the Lord, wale ambao wanaomtumainia Bwana, Biblia inasema kwamba ni kama mlima Sayuni ambao hawatatingishika.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawatatingishika. Tufani, majaribu, matatizo, hali ya kukosa fedha, magonjwa, mambo mazito yatakuja. But the Bible says wale ambao wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawatatingishika. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya Hana kujua siri ya kumwamini Mungu na kumngojea Mungu.
Amen.
Kwa sababu acha nikwambie mtazamaji siku ya leo wa runinga Mwaminifu TV ya kwamba kama ni Mungu alisema, kama ni Mungu aliahidi, it may take time, inaweza chukua muda, but one thing that I know, ni lazima itakuja kutendeka.
Amen.
Lazima itakuja kutendeka. Wapendwa, kuchelewa sio kunyimwa. Biblia inasema kwamba Hana akaendelea katika uaminifu kumngojea Mungu. Ninapoenda kumaliza mchana asubuhi ya leo kwa sababu ya muda wetu, ya Biblia inasema kwamba jambo ambalo ningependa tujue kwamba Hana aliendelea kumwamini Mungu katika uaminifu.
Yes.
Wapendwa, endeleeni kumwamini Mungu Hata kama giza inaweza onekana ni kama kwamba ni totoro, nakwambia kwamba our morning will definitely come katika jina la Yesu. Na jambo la pili, tunashukuru Mungu kwa sababu anasema Yesu mwenyewe katika maneno yake katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 28 aya yake 20.
Amen.
Sitasoma kwa sababu ya muda wangu, lakini anasema kwamba nataka kujua kwamba kama kuna maneno ambayo inaweza tutia mchana wa leo ama asubuhi ya leo, hata kama tunasikia tuko na chini namna gani, kama taifa, kama wana biashara, ni kwamba maneno ya Yesu yanasema kwamba sitawaacha, nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Anasema ya kwamba hata wakati huu wa curfew, hata wakati huu wa lockdown, hata wakati biashara zimeenda chini, Yesu anasema kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So kwa hivyo napenda kumaliza jambo la mwisho, ningependa tujue kwamba Hana alijua kuweka shida zake kwake Yesu. Kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba na Kiebrania wakati mwingine, tutiraga niki kumwariria kaingĩ ma. Tunakosa kwa nini kumuongelesha mara mingi? Kwa sababu ũguo nĩguo endaga, hivyo ndivyo anavyotaka.
Yes. Yes.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Filipi 4:6 ya kwamba usifadhaike kwa sababu la jambo lolote, lakini katika mambo yote, katika kusali na kuomba, mjulishe yeye kwa sababu anatujali. Praise the name of the Lord. So I want to tell you, nataka kusema kwamba asubuhi ya leo, wapendwa wa runinga Mwaminifu TV, ya kwamba kuna Mungu ambaye anakujali.
Amen. Amen.
Kuna Mungu ambaye anakushughulikia. Kuna Mungu ambaye anasema kwamba wale ambao wanaomtumainia ni kama mlima Sayuni, hawatatingishika, watasimama imara hata baada ya tufani hii, watasimama imara katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni neno nzuri na ni neno la kutia moyo, na ninaamini ya kwamba mtazamaji mahali pale alipo, neno la Bwana asubuhi ya leo limemtia moyo, hata kana kwamba hatapata nafasi ya kwenda katika mahali pake pa ibada, kwa sababu kwa sasa hakuendeki, lakini Mungu amemnenea mahali alipo.
Yes. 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 Yes.
Na kama vile vile kipindi hiki kinavyoitwa kwamba neno la uzima, ninajua kwamba amelipokea neno hilo katika moyo wake na litaendelea kumsimamisha na litaendelea kumpa tumaini.
Yes. Amen. Yes.
Ni kwa sababu neno la Mungu ndilo huwa linatupatia tumaini la kuishi, kuiona kesho.
Yes.
Mchungaji, tunaona kesho kwa sababu ya tumaini ambalo Bwana ameliweka katika maisha yetu kupitia neno lake.
Kabisa. Yes. Yeah.
Na kwa hivyo mimi nami sitaki niongezee jambo lingine lolote lile, lakini ningekupa tu nafasi hii ukaweze kusalimia mtu mmoja ama wawili, ili tuende tukimalizia malizia.
Yes.
Baadaye utamwombea mtazamaji kwa dakika kidogo, na vile vile nitakupa nafasi ukaweza kuombea taifa letu la Kenya, ni kwa sababu ya zile hali ambazo ziko, kwa sababu kila kitu saa hii mchungaji kimesimama, ni kwa sababu ya coronavirus.
Yes. Yeah. Yes.
Na lakini tunaamini Mungu ya kwamba hachelewi na hagairi, anakuja kwa wakati wake.
Yes. Ni kweli.
Kwa hivyo tunamwamini Mungu ya kwamba shida hii italiondokea taifa letu na mambo yote mtazamaji yatasimama vile ambavyo yanahitajika kuwa, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na kama vile tumesomewa na neno na mtumishi wa Mungu ya kwamba kama vile Hana alivyokaa katika magotini kulia na kumwomba Bwana, hivyo ndivyo inavyohitajika hata wewe. Chukua nafasi yako, mlilie Bwana katika magoti yako, na sauti yako Bwana ataisikia. Mchungaji, nataka nikupe nafasi hii ukaweze kumsalimia.
Amen.
Huwezi kosa mtu mmoja ama wawili, unaweza ukasalimia na vile vile watafurahia.
Yes. Right. Asante.
Wakati mtu anaposikia anasalimiwa na mtu mwenye anamjua ama anampenda, anafurahia sana.
Right. Ni kweli kabisa.
Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atazidi kutubariki na baadaye utuombee.
Amen. Amen.
Amen.
Labda ningependa kwanza kabisa ningependa kumsalimia mke wangu ambaye anaitwa Pauline Njeri, na watoto wetu wawili ambaye mmoja anaitwa Fabian na mwingine anaitwa Divine, wako pale upande wa Githurai Mwihoko.
Na uwape namba za simu. Amen.
Ninawapenda sana, Mungu awabariki sana kwa sababu ya support yenu. Na pia ningependa kusalimia wachungaji wa Mwihoko, Mungu awabariki sana.
Amen.
Na pia kuna kikundi ambacho ninakiongoza kwa neema ya Mungu, tuko pale Mwihoko. Tunapatanaga Alhamisi every Thursday from 7 to 9.
Amen. Amen.
Ni vile tu kuna mambo kidogo katika taifa ambao tunaelewa sisi sote, lakini wapendwa wale wananiambia kwamba mchungaji, utakapofika studio tusalimie. Wote siwezi wachata kwa sababu ni wengi sana, lakini popote pale mlipo pokeni salamu, na ninawapenda, ninamwombea, naamini ya kwamba we shall overcome katika jina la Yesu.
Amen.
Na pia labda nafasi ya mwisho ni salimie wachungaji. Kuna kikundi tuko nacho cha wachungaji pale Githurai kinaitwa City Rebuilders. All the pastors, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kusimama pamoja nami, na pia Kutulisha neno la Mungu mahali pale. May God bless you and do you good katika jina la Yesu.
Amen.
Thank you.
Maybe mtu anaweza akakuhitaji na akataka kujua mchungaji, naweza nikampata vipi?
Yes.
Si tu wasaidie na namba za simu. Maybe kuna mtu yuko pale amevunjika moyo, yuko chini, angehitaji maombi na ninajua utamwombea.
Yes. Asanti. Mimi unaweza nipata katika namba hizi za simu. Wacha nipatiane hii ambao unikosi sana nayo, ambao ni 0729 622 070, 0729 622 070. Na pia kwa WhatsApp niko pale, ukitafuta tu Josephat Mugo utanipata pale. Email address ni josphatmugo84@gmail.com. Na Mungu awabariki tunapoendelea kuwasiliana.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, nataka nimwachie dakika kidogo tu mchungaji akaweze kukuombea na vile vile akaweze kuliweka taifa letu mbele za Bwana siku ya leo ya Jumapili. Karibu mtumishi wa Mungu ukaweze kutuombea.
Amen. Asanti. Mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu TV, tunapoomba ninasikia kwamba ndani ya roho yangu Bwana anauliza ya kwamba je, kuna neno ambalo ni ligumu mbele zangu? Is there anything that is too hard for me, says the Lord? There is nothing. Hakuna jambo ambalo ni ligumu mbele za Bwana. So tunapoomba nataka uamini pamoja nasi hapa studio, kwa sababu unaamini ya kwamba hakuna urefu wa maombi. Popote pale ulipo, nguvu za Bwana zitakupata tu mahali uko. So wacha tu tuamini Mungu, na ninajua kwamba it shall be well and it is well in Jesus name. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asanti. Ni asante ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ni asante Bwana ni kwa sababu Bwana ya kutuleta katika taifa hili. Bwana umetuleta katika taifa hili Bwana ukiwa na kusudi. Na asubuhi ya leo Bwana tukiwa katika studio za Mwaminifu TV, Bwana tunakushukuru ni kwa sababu ni mwema. Tunasema ni asante Bwana hata katika kipindi hiki kigumu. Baba, mataifa makubwa Mungu ambao Bwana yanalia kwa sababu Bwana ya hali vile ilivyo, tunaamini ya kwamba Bwana uko na suluhisho Bwana katika janga ambalo limekumba taifa na dunia nzima. Ni asante ni kwa sababu ni mwema. Ni asante ni kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana, naombea familia hii ambao Bwana ina matumaini kwa sababu yako ya kwamba wewe ni Mungu ambaye Bwana wanapoendelea kukuamini Bwana, ninaamini ya kwamba utawainua tena katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, ninamwombea mzee huyu, ninamwombea huyu mama, ninamwombea huyu kijana, hawa watoto Mfalme ninawaombea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wewe Bwana ambao uliowaita Bwana katika ufalme wako, Mungu uwasimamishe Bwana, uwalinde Bwana, uwapiganie katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Tunaomba Bwana ni kwa sababu ya janga ambalo limeingia katika ulimwengu huu Bwana, tunajua kwamba Bwana nguvu zako Bwana ni nguvu ambazo zina uwezo, na Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Mfalme, kupitia kwa hilo jina lina uwezo na lina mamlaka, tunataka kuleta chini Bwana ya nyayo zetu Bwana kila nguvu za kishetani, kila nguvu za magonjwa, kila nguvu za coronavirus Bwana, COVID-19 tunaileta chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Hey.
Tunatangaza ya kwamba uchumi wetu utainuka tena Baba, afya zetu zitainuka tena, makanisa yatarejelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Bwana. Yes. Bwana.
Ninazungumza uhai, ninazungumza neno lako Baba, fanya kazi katika maisha ya watu wako.
Yes. Yes.
Ni asante ni kwa sababu ya nguvu zako, ni asante ni kwa sababu ya wema wako. Pokea sifa Bwana na uweze kuinuliwa, ni kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Bwana, pokea sifa Mfalme, hata kwa sababu ya kipindi cha siku ya leo. Twakushukuru na twasema ni asanti. Taifa hili Bwana tunalikabidhi mkononi mwako. Tunajua kwamba tunapoendelea kuomba Mfalme, tunapoendelea Bwana kukushikilia, hata wakati inaonekana kana kwamba haileti maana yoyote, tunajua kwamba behind the curtain there is something that you are doing. Pokea sifa Bwana na inuliwe, na ni kwa jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Sema amen tu mahali ulipo, na Mungu akubariki na akutende mema.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mpenzi mtazamaji, tutafika mwisho kwa kipindi chetu wakati wa asubuhi mahali hapo. Mimi naye tutakutana tena siku ya Jumapili katika kipindi cha Neno la Uzima. Barikiwa na Bwana na uwe na Jumapili ya baraka. Tunakupenda. Shalom. Shalom.
Oi baba, oi baba, oi baba, goitha marakara, ndũkaneane ũhotani gwĩ thũ citũ, nĩtwendete Jehova tũcokerere. Oi baba, oi baba, oi baba, goitha marakara, ndũkaneane ũhotani gwĩ thũ citũ, nĩtwagũthaitha honia bũrũri witũ.
Unatazama Mwaminifu Television, sema nasi.